Tunaye Ahmed Ally na tunazungumza naye majambo mbalimbali. Tulianza kwenye swala la fedha na usajili wa Simba, lakini kwa sasa tunahama hapo na tunakwenda kwenye upande wa wachezaji. Mohamed Hussein kwanza, ambaye amewaaga Simba licha kwamba thank you ya Simba bado ya mkongwe. Kwa hiyo Ahmed anaanza hapo bwana. Ahmed bwana kanikumbusha mbali sana namna anavyoanza. Wewe msikie kwanza namna anavyoanza kuhusiana na Mohamed Hussein.
Celine Dion anasema goodbye is the saddest word I never hear, yaani neno kwa heri ndio neno lenye huzuni zaidi yeye kuwahi kulisikia katika maisha yake. Kwa hiyo neno kwa heri ni neno la kutia huzuni, lakini sisi kama Simba Sports Club huzuni pekee ambayo tunaipata kwenye kwa heri hii ya Mohamed Hussein ni huzuni ambayo inatokana na mazoea. Tumekaa naye kwa muda wa miaka 11. Yaani mtoto anazaliwa mpaka anaanza shule, Mohamed Hussein yuko ndani ya Simba Sports Club. Ikitokea siku mtu wa namna hiyo anaondoka, anatengeneza huzuni ambayo ipo hii leo. Lakini kwa maslahi ya mpira na maslahi ya Simba Sports Club, sisi kama wanasimba hatuna wasiwasi na wala hatuna huzuni kwenye upande huo. Maamuzi ambayo tumeyafanya sisi Simba ya kuachana na Tshabalala ni maamuzi sahihi, na maamuzi ambayo Tshabalala ameyafanya ya kuachana na Simba ni maamuzi sahihi. Ni sahihi kwa sababu Tshabalala ameitumikia Simba kwa moyo wake, ametumia rasilimali zake zote, nguvu, akili, jasho kuitumikia Simba Sports Club. Ametuonesha ubora aliyokuwa nao kwa kipindi chote cha miaka 11. Kutoka hapa sasa kwenda mbele, usitegemee utapata makubwa zaidi kutoka kwa Tshabalala, usitegemee atafanya zaidi ya aliyoyafanya miaka 10 iliyopita, miaka 6. Ukiangalia Simba tunakoelekea, mahitaji yetu yanazidi kukua, tunazidi kuhitaji vitu vikubwa zaidi. Maana yake ni kwamba tunahitaji mabadiliko makubwa ya nguvu zaidi kuelekea huko mbele. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mzuri wa kuachana na Tshabalala, na sisi kwa moyo mkunjufu tunamtakia kila la heri katika maisha yake mapya ya soka.
Katika andiko lako watu wengi wanakunukuu, ni kama umeonyesha wazi wazi kwamba Tshabalala anakwenda Yanga, kwa sababu kuna sehemu umeonyesha kwamba wako wachezaji wametoka Simba na wamekwenda huko na hawajafanikiwa.
Mimi sijui anaenda wapi, nadhani yeye mwenyewe au mawakala wake anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema anakwenda wapi, lakini najaribu kusema tu ni kwamba sisi tunamtakia kila la heri.
Tumeweza kumsikia hapo jamani. Mkuu wa idara ya habari, meneja wa idara ya habari Ahmed Ally akizungumza nasi. Bado tuko naye na utamsikia na mengine mengi ambayo atakuja kuyazungumza. Mlikuwa mna hamu sana ya kuzungumza swala la Mohamed Hussein, kwa naambia jamani tungoje kidogo tumsikie, labda kuna kitu kipya mtakisikia kutoka kwake, alafu tuzungumze. Mimi nikimsikia anavyozungumza Ahmed, anaonyesha ni kama wao walianza kumwacha Mohamed Hussein, sio Mohamed Hussein kawaacha Simba.
Yes. Definitely.
Yaani wao walishaamua kama timu inatosha, umetuchezea timu yetu, tumekuwa na wewe, lakini inatosha.
Inatosha.
Sio kwamba Mohamed Hussein ndo kawaacha Simba. Tunakubaliana na namna anavyozungumza.
Dhana ambayo yes, dhana ambayo anaisema yeye inakwenda huko, na nimshukuru na kumpongeza pia. Maelezo mengi ameexplain neno dogo ambalo litaka kumananishwa pia. Sasa yeye kwa sababu ni kiongozi hana ujasiri wa kulisema, mimi nitalisema kwa mtizamo, kwa sababu explanation yake, yale maelezo yake yanakwenda huko kwamba Mohamed Hussein wanamuona mzee kamaliza utumishi wake kwa sababu kakaa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana limeingia neno hana jipya la kutupa. Yani ile potential yake yote wameshaifyonza, wameitafuna. Sasa haya ni makapi, ndio lugha ambayo alikuwa anakwenda nao, lakini hajafanya mdondoko huo kwa sababu ya staha. Anamvumilia mtu. Lakini mimi naenda kwenye kitabu ambacho niliwahi kukisoma nikiwa darasa la pili la tatu huko, cha Sizitaki Mbichi Hizi Sungula Akagumia. Kuna eneo Sungula anasema naona anafanya kazi bila faida kujua. Kwa nini natoa mfano huu? Ukichukua mtu ambaye amekuja 2014, Akitoka Kagera Sugar, ukasema hana potential ya kuisaidia timu kwa sasa kwa sababu kila kitu umeshakifyonza. Una mtu ambaye alikuja 2010, 2011, Shomari, kwa nini yeye aguswi? The same position, kwa maana wote ni ma wing back, kwenye zile takwimu za kuoverlap, kwenda kupiga crosses, sijui kufunga, zinashabiana kwa asilimia kubwa sana. Kwa nini huyo ambaye ni mdogo kiumri una kwa sababu ambayo iko ndani kwa tafsiri ya kwake, labda mmeangalia KPI mmeona kwamba ziko chini tofauti na huyu ambaye ni senior zaidi na kwenye majukumu ambayo yanashabiana. Sasa hapa ndo nataka kuambia sizitaki mbichi hizi kwa sababu ni lugha ya kukata tamaa baada ya kuona ile jambo halina ukweli.
Ndio. Chigana na kuelewa kwenye hoja yako kwa namna ambavyo unaiweka, labda Kapombe ambaye unamzungumza kwa sababu bado ana mkataba, umeona umvumilie.
All in all, wapo.
Kwa sababu huyu Mohamed Hussein mkataba umeisha. Kwa hiyo nenda baba.
Yes.
Huyu Kapombe unamsema labda naye anakuja.
Mimi nimekuwa
Lakini kwa sababu mkataba wake bado upo, akasema huyu tumvumilie tu mkataba wake uishe.
yes. Swali zuri sana. Nyongeza yake kwamba kuna mchezaji ambaye amecheza kwenye club ambao muda wake wa utumishi umefika ukingoni. Katika principles za football, kwa mchezaji aliyekuwa na saini kandarasi ya miaka miwili mitatu, uta reduce kurudi katika mwaka mmoja. Ni lini umewahi kusikia Mohamed Hussein Tshabalala wamemsainisha mkataba mmoja wakimfanya afanye preparation ya kiakili na kimaandalizi ya nje ya kuwa Simba?
Sawa.
Aucho huyu ambaye kipenzi cha wanayanga leo anaondoka, kila mmoja na satisfy. Aucho aliingia akiwa na mkataba wa miaka miwili, mwaka uliofuata akaenda kwenye mkataba wa mwaka moja, waka extend tena kwenye mwaka mmoja. Sasa hivi wamekubaliana kwamba tumuongezi kwa sababu tunataka tupate mbadala, ndio huyu ambaye amekuja. Sasa kwa kutoka kwa mtu ambaye amekuwa na sign contract labda miaka mitatu miwili mitatu miwili, ghafla bin vu naambia tuna phase out, hauwezi kutokana na umri na nini, inaingia akilini.
Sawa, labda Salum Nolela, kwa upande wako umetaka kuona kwenye hii kauli ambayo Ahmed ameiandika pia hata kwenye Instagram yake leo kwamba hawa wanaowachukua wachezaji wa Simba huwa wanachukua wakati sisi tumeshaona hawatufai tena. Yani maana yake ni kama uwezo wao umeshashuka. Maana yake Yanga wanavotam ikitokea, sababu asilimia kubwa ni Mohamed Hussein anakwenda Yanga mpaka sasa. Na ikitokea ikawa hivyo ni kwamba Yanga wanaendeleza kuwachukua wachezaji ambao kutoka Simba wameshakwisha. Tumeona Chama, tumeona Mkude na sasa ni Mohamed Hussein. Ni kweli hata hawa wengine wawili walikuwa kwenye mfumo huo kwamba walishakwisha Simba?
Nani Mohamed hajaisha. Mohamed bado ana uwezo wa kucheza.
Hao wengine wawili wa mwanzo walikuwa wameshakwisha Simba.
Wote walikuwa bado wanacheza kwa sababu nani,
Unaweza kuwa bado unacheza lakini hauna huo umuhimu tena kwenye hiyo klabu.
ndio maana anasema tukitumia neno kuisha, maana yake huyu ni mchezaji ambaye hata kwako alikuwa hatumiki. Sasa Chama alikuwa first 11, Mohamed first 11. Hawajaisha, sema sasa kulingana na matakwa ya timu kwa wakati huo kwamba bwana imeonekana wewe sisi tena una cha zaidi, kwa sababu kwenye swali lako nataka pia na mimi nichangie katika swali lile la mwanzo.
Na Mkude alikuwa
Unajua Mohamed Hussein mchezaji mzuri, anajua mpira. Kwa nini mimi naweza nikaelewa Simba wameweza kumbakisha Shomari alafu Mohamed Hussein wakampa thank you? Unajua Simba msimu huu wamesema Majidi kwamba asilimia kubwa ya usajili wamemwachia mwalimu ndo afanye sajili wachezaji anaotaka waje na mchezaji gani anatakiwa aachwe. Unanielewa? Sasa mimi ninavyoona nahisi mwalimu Fadu ndo mtu ambaye amesuggest ya Mohamed Hussein, aidha bwana, huku mimi nataka fullback wa kushoto mwingine mwenye kaliba hii na hii na hii. Umeelewa? Labda Shomari yeye hajamgusa kwamba huyu mimi nataka kuendelea naye, kwa sababu kuna scenario ambazo ukitazama Majidi, Simba walikuwa wakicheza mechi hiyo ikionekana kwamba kuna shida au wamezidiwa, wanatafuta matokeo. Angalia upande wa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, nani alikuwa anafanyiwa sana sub?
Mohamed Hussein anaingia Nouma.
Alikuwa anaingia sana noma.
Ndio.
Sasa inawezekana mwalimu kuna vitu alikuwa anaviona kwa Mohamed Hussein havipo sawa sawa kulingana na yeye alicho mfumo wake labda na yeye alichokuwa anataka. Lakini huyu Nouma ambaye alikuwa pia anapata nafasi anamwambia bwana nenda, naye pengine alikuwa ampi kile mwalimu anachotaka. Na ndio maana alianza na Nouma mwenyewe ambaye ulikuwa unaingia na huyu ambaye alikuwa anacheza.
Anachokitaka ndio.
Unajua sio tu jambo rahisi. Mimi naamini viongozi tu wenyewe wa Simba ni ngumu sana kumkata Nouma, kumkata na Mohamed.
Umeelewa? Na huku akijua ataweza kwenda kama, yani huyu mimi naamini ni mwalimu Fadlu Davids ambaye ndio ka suggest hii issue, kwa sababu hata wakati tu anacheza ulikuwa unaona, yani sio mechi zote Mohamed alikuwa anamaliza, nyingi sana alikuwa sababu anafanyiwa yeye, anaingia Noma.
Nakuelewa.
Sasa Noma angekuwa anatoa kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji, pengine hata yeye tu Nouma mwenyewe alikuwa angeweza kumweka benchi kwenye msimu huu.
Nimekuelewa.
Sasa shida ikawa huyo mtu ambaye anapewa hiyo chance naye alikuwa uwezo wake hauridhishi.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba inawezekana Fadlu alikuwa anampa tu ile heshima ya unahodha, amemkuta ndo captain wa Simba, ana namna.
Yani mtu aliyekuwa sasa kwenye hiyo nafasi ambayo Nouma naye uwezo wake ulikuwa bora huyu Mohamed Hussein. Umeelewa hapo vizuri?
Kwa hiyo mwalimu kaamua kuacha wote. Kwa hiyo analeta bunduki.
Ehe bwana ehe, umeelewa vizuri bwana, mimi nyie nendeni, mimi unaweza mwalimu, kila mwalimu anakuwa na aina ya wachezaji anawataka.
Nikumbushe hilo jina kutoka Al Hilal.
Ndawi
La kwanza nani?
Mohamed Ndawi.
Mohamed. Simu yangu iko wapi?
Ngoja huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Niende YouTube.
Huyu hapa.
Nitakwenda baadaye.
Ngoja ili hapa.
Huyo manake ni zaidi ya Nouma, ni zaidi ya Mohamed Hussein.
Kali. La juu hilo.
Shamuona hapa, namuona. Kwa hiyo huyo ni zaidi ya Nouma, ni zaidi ya Mohamed Hussein.
Yeye sasa mwalimu anajua atawatumiaje.
Mwamba huyo. Fadlu, sawa.